Kelele hizo.
Ehe, kelele hizo hata mimi nazisikia. Tayari kushaanza kuchangamka hivi.
Alo, ungeenda daktari, hizo kelele si za sindano. Daktari nenda.
Oi! Yala we. Laila we. Halafu anabinuka. Mwangalieni anavyobinuka binuka. Wewe usibinuke. Shemtoe usibinuke, kwani umevimbilwa? Usibinuke hivyo mpumbavu wewe. Umemfanya nini madam? Eti Bi Kachala, kwani nimekufanya nini? Yaani mimi nakuuliza wewe swali ambaye una akili timamu, ambaye unajifanya daktari bingwa, halafu nawe unaenda kumuuliza mgonjwa. Nimekuuliza wewe Shemtoi, umemfanya nini maadamu? Mbona amebadilika rangi, amekuwa kama kijini mpapule? Sijui, itakuwa ni mipango ya Mungu tu, kwa sababu sina idea. Nimejitahidi kuchanganya dawa kama nilivyochanganya mwanzo, ila matokeo yake ndio haya. Mate. Nilikwambia mimi lakini kwamba hii ni professional ya watu. Watu wanakaa darasani miaka kenda na kenda wanasomea, wanakuwa maprofessional ndio wanakuja kufanya hizi kazi. Wewe unakuja kukurupuka tu from nowhere, eti daktari. Daktari ugani wewe unasoma shule ya msingi? Daktari gani ushawahi kumuona daktari anasoma shule ya msingi? Watu wamebobea, wameenda hadi chuo, wamesoma, wamepoteza muda wao, ndio wanakuja kufanya hii kazi. Wewe siku moja tu umejaribu, sijui umepatia, unakuja kuanza kujifanya eti daktari unaweza kuwatibia watu. Haya, angalia sasa mama wa watu, umembadilisha rangi maskini na bado haongei bubu. Kuongea naongea sasa hivi jamani, naongea vizuri kabisa, ila hiyo hemwa hemwa ninayosikia hapa na hisi rangi sio nje tu, hadi ndani, maana nasikia mtekenyo usio kwa kawaida. Samcheupe yuko wapi? Kipenzi changu Samcheupe yuko wapi? Kumbe anaongea. Pole sana Bi Kachala kwa changamoto ambazo zimekusibu. Hongera sana pia kijana, kwa sababu umejitahidi, angalau umeonyesha hali ya kuweza. Japo umetoa tatizo moja umeleta lingine. Sasa huo ukwaju, hiyo rangi jamani, Cocomelon, sijui tutaitoaje mwilini. Pongezi chache hizo bwana daktari. Mbona unakuwa na roho ya korosho? Toa pongezi angalau mtu ajisikie raha. Mimi nimefanya makuu ujue. Hii ni kazi nzito, najua nyie msingeweza hata kumsaidia kwa namna yoyote huyo aongee. Ila sasa hivi maadamu anaongea, japo tu hiyo rangi imebadilika. Give me kongole. Nipe hongera za kutosha bwana daktari. Na sio kuongea tu, umenisaidia naongea vizuri kabisa na ufahamu wangu kichwani umerudi. Natambua kwamba wewe ni Shemtoi. Wewe si Shemtoi wewe mwanafunzi wangu mwenye visharubu kama bamia iliyokomaa. Ndio mimi mwingine wa kuchonga, lakini hapo kwenye bamia iliyokomaa sio mimi huyo. Huyo ndo wa kuchemsha huyo. Mimi Shemtoi kama Shemtoi, daktari mganguzi ambaye amewasaidia walimu wake wote wawili wamepona. Kaone eti kanajisifu. Sasa unajisifu nini wewe? Huyo kapona huyo. Unavyomuona hapo Bi Kachala kapona?
Ndio nimepona, kwani vipi?
Hakuna, mimi naona ndo kama umeongeza tatizo kwa sababu hapo tayari hapo umetuletea avata. Huyo si avata huyo. Bi Kachala mwalimu wangu, umemwona mwenzako anavyokupimia? Eti anakuita avata. Avata labda mama yake, sio mimi. Tena akome alivyokoma kwenye tumbo la bibi yake, mshenzi mkubwa huyo. Kashindwa kunisaidia. Muda wote mimi hapa nahangaika, nawaambia kwamba mleteni Sam, namtaka Sam kipenzi changu. Nawaambia basi kama hamtaki kumleta Sam, mwambieni mshahara wangu wa mwezi huu achukue yeye. Halo, Madam Bi Kachala, una mbingu yako kwa kweli. Una mbingu yako kabisa imeandaliwa kwa ajili yako, kwa sababu siamini hiki ninachokiona. Nilikuwa silali mimi, sipati usingizi kwa ajili yako. Natafuta solution ya kukusaidia. Leo hii unanitukana mbele ya huyo kijana. Unanitukana mimi? Mimi halafu kumbe tulikuwa tunajua, tunajiuliza maswali mengi kwamba kwa nini ulikuwa huwezi kutamka maneno mengine, lakini neno moja tu la Samcheupe ulikuwa unaliweza. Tukahisi labda kijana ana upendo wa agape ndani yako, kumbe ni umalaya kweli. Nilikuwa namsema vibaya yule mwalimu Kunga, alikuja hapa akawa anasema malaya huyo malaya, nikahisi kama anakusingizia, kumbe kweli anasadifu yaliyomo. Mandawi ya kideli, mkorogo mweusi wewe. Aishe, Madam Bi Kachala, tuondoke, huyu daktari tayari kashachafukwa nafsi. Acha achafukwe tu, unadhani mimi namuogopa? Basi mimi simuogopi hata theluthi. Alafu hapa tunaondoka muda sio mrefu. Mbona nishapona mimi? Mimi nishapona kwa sababu mimi ugonjwa wangu mkubwa ulikuwa mdomoni hapa. Na mimi nikishindwa kuongea tu ndo nakuwa na wasiwasi, nakuwa hata afya ya akili inakuwa haiko sawa. Lakini saizi naongea vizuri, afya ya akili imerudi. Hapa naondoka niko skangaga vizuri kabisa. Huu sio ugonjwa kwangu. Kwa kugeuka rangi tu hii, rangi yenyewe ina sadifu hii, mbona unyama tu huu? Dokta, maandazi, matumbua.
Wewe usinitusi ujue.
Wewe maandazi tu, umeshindwa kuwasaidia wagonjwa hapa wiki nzima, wako hapa wanalialia. Mimi nimekuja tu one time tayari watu washapona, alafu unaanza kulalamika tena. Yaani umesaidiwa kazi unalalamika. Yaani sisi tunataka tuondoke bwana. Madamu wangu kashapona, akasema anataka kuondoka. Bi Kachala, hebu acha kumsikiliza huyu mpuzi, mtoto mdogo huyu hana akili huyu. Atakupoteza wewe, bado unaumwa. Bado wewe ngozi yako hiyo Itapata shida, itapata matatizo, itapata magonjwa ya ngozi kwa sababu ya hiyo rangi iliyoko mwilini. Ungekaa hapa tutafute namna ya kukusaidia hiyo rangi itoke kwanza ndio uondoke. Hako sitaki. Nimechoka kukaa hapa. Alafu wewe ahadi zako ndio hizo hizo kila siku, unatia moyo tu. Wewe kazi yako kutia moyo tu. Nitakusaidia. Natafuta namna ya kukusaidia na hunisaidii. Nimekaa hapa wiki nzima umeshindwa kunisaidia. Kaja kijana huyu siku moja tu tayari naongea vizuri. Hii rangi hii nahisi sio tatizo kubwa. Kama kaweza kunisaidia naongea, hawezi kushindwa kunisaidia nikarudi kwenye rangi yangu ya kawaida. Kwanza mafuta ninayo, nitaglow vizuri tu, wala sina shida. Rangi hainisumbui. Rangi nitaitibu tu, ngozi itakuwa sawa. Mimi naomba niondoke kwa kweli, nimechoka. Mwambie ngozi haikubabaishi bwana. Mafuta ya kutoa michirizi si hapo. Lakini mimi sina michirizi Shemtoi. Hakuna. We sema hujanielewa Bikachala. Namaanisha hivi, kama mafuta ya michirizi hapo na yale yana uwezo wa kutoa michirizi mwilini, hayawezi yakashindwa kutoa rangi mwilini. Lazima hiyo rangi itoke tu. Tuenda kununua mafuta ya michirizi ya kutosha, utapaka siku mbili tatu, hiyo rangi itaondoka. Hewa, unajua una akili sana we Sam. Eti Sam tena, kumradhi. Shemtoi, wewe una akili kuwazidi wanafunzi wote pale darasani. Na mimi ni kuahidi tu kwamba mshahara wangu wa mwezi huu nitakupa wewe, sio Sam tena. Nimegaili, Sam hana lolote alilonifanyia. Wewe nitakupa mshahara wangu wa mwezi huu kwa sababu umenisaidia na unaendelea kunisaidia tu kimawazo. Unashikia mambo hayo dokta? Sasa na wewe mshahara wako wa mwezi huu unatakiwa kunipa mimi kwa sababu 90% ya kazi ambazo ungetakiwa kuzifanya wewe nimezifanya mimi hapa.
Huyu dibwanga daita kuhausa zindevu kweli. Ngala yakwe. We Kitundu. Kitundu. Hebu rudi wewe, acha ufala bwana. Ukatoe ndevu hizo wakati sisi ndo tunategemea. Mimi nimejaza vitabu vingi hapa ndani kama unavyoona. Nasoma vitabu vingi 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 angalau nipate ufunuzi wa hizo ndevu, lakini bado sijapata. Halafu nataka ukazitoe. Leka ubwalasi wewe uya. Hebu njoo bwana, njoo ndani.
Nakuja.
Nataka kuleta ufala. Mbwenga wewe, mboli yako we. Acha ujinga sometime mwanangu, umesikia? Mimi ni baba yako, uwe unamsikia baba yako anachokwambia. Hizo ndevu ni kitu cha muhimu sana kwenye familia. Mimi niko tayari kupoteza uhai wangu, lakini hizo ndevu zibaki kwa sababu najua zitaisaidia kizazi kwa kizazi na ukoo mzima. Sio mimi peke yangu tu mzee Msegena. Ukoo mzima unategemea hizo ndevu.
Sasa kwani mimi nimekataa mzee? Mbona mimi toka mwanzo niko pamoja na wewe, ila wewe ndio unataka kunisaliti. Tumeanza haya mapambano pamoja. Wewe mwenyewe ndio ulinipa zile nguvu ukaniambia kwamba hizi nitazitumia pale ambako naona kabisa kwamba mimi nimepata matatizo. Haya, nimeyavunganya shule, nimeenda kuyavunganya hadi kwenye vituo vya polisi huko, nimepiga watu makofi, nimewatishia maisha. Haya, sasa hivi unaniambia tena eti unataka kunipokonya uwezo ule wa Mapinda. Mapinda mimi tayari ndio uwezo wangu ule baba, kwani unataka kunipokonya hivyo vitu? Ndio maana mimi nimekata tamaa za maisha. Kama mnanipokonya nguvu zenu za kichawi, mimi naenda kutoa ndevu. Bora nibaki na upara tu kidevuni.
Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo. Wewe ni mwanaume wa shoka. Sawa? Umeenda jandoni, umetailiwa, usiongee maneno ya kilajoni lajoni mbele ya baba yako. Huo ni upuuzi. Mimi nikikukataza jambo, katazika. Na usiseme kwamba eti nataka nikupokonye zile nguvu za Mapinda. Nishazichukua, nimekupokonya kitambo sana kwa sababu nimeona huna nidhamu kwenye matumizi ya nguvu. Wewe kila kitu unachokiona unakipiga mapinda. Hadi sisimizi unapiga mapinda. Sasa matumizi ya nguvu za kichawi kichafu hivyo siwezi kuyaacha kwa mtu mpuuzi namna hiyo. Na mimi mwanangu, usione kama sikupendi, nakupenda sana, lakini nilitaka kwanza uwe na discipline, nidhamu kwenye matumizi ya nguvu za kichawi. Ndipo nitakapokupatia. Sawa, eh? Sina baya mimi, nimenyooka mzungu babako. Mlete mzungu, ai, mlete mzungu huyo, mlete mzungu dino. Kwa hiyo tulia, ndevu baba hizo. Ndevu tunazitegemea. Usiseme kwamba unaenda kutoa ndevu hizo, sawa?
Mzee, mimi ndevu zipo kama unavyoziona lele lele. Lakini nina hatihati ya kwenda kuzitoa kwa sababu tunadharauliana. Na kama mnataka mimi niendelee kubaki skangaga na hizi ndevu nsitoe milele na milele, nirudishie nguvu zangu za Mapinda. Nirudisheni zile nguvu.
Nguvu sikupi we mchafu wewe. Mchafu kuoga, mpuuzi mmoja. Na wewe nikikuchekea chekea kwenye vitu vya serious kama hivi, utakuja kunipiga mapinda hata mimi. Sikupi bunabu, sikupi.
Aha, basi shega, kila mtu abaki na cha kwake. Wewe baki na nguvu zako za kichawi, mimi naenda kuzitoa hizi ndevu. Siwezi kubaki na malelema kidevuni ambayo hayana thamani kwangu. Miaka yote hapo yanalelema tu kidevuni. Naenda kuzitoa hizi fata. Faza, naenda kutoa ndevu. We mbwanga we. We mbala we. Kitundu.
Naenda.
Hebu acha ufala wa namna hiyo bwana. Njoo nikupe hizo nguvu.
Sasa hivi niko serious, naenda sasa.
Ndevu zina thamani kubwa kuliko nguvu. Njoo, njoo nikupe nguvu. Njoo babangu we kipenzi. Njoo mwanangu mwaya, siwezi kukunyima vitu vya hanasa. Kweli nguvu nazo ni kitu cha kumnyima mtu. Puh, ila jinchukiza. Amenikera. Njoo babangu we.
Nakuja hivyo.
Sadakta.
Mwanangu Shemtoi, unajua umenipa wasiwasi mkubwa sana baba yako, kwa sababu tulikubaliana ule mchongo tuufanye ndani ya dakika 20 au 30, lakini umekaa takriban masaa 5. Nimepata wasiwasi mkubwa kiasi kwamba nilikuwa natamani hata niamke hapa nije hospitali ili nishuhudie ni kitu gani kinaendelea. Sasa ni kitu gani kimetokea huko? Mbona kwanza umekuja hapa umechelewa kama hivyo, umetumia masaa mengi sana. Ila taswira ya uso wake, tabasamu inaonyesha kabisa amefanikiwa. Ana matokeo hasi, chanya sio hasi. Sijafanikiwa. Mzee, mbona mnaangaliana? Ina maana hamjaridhika na majibu yangu? Matokeo ndo hayo. Nimeshindwa kufanya vile ambavyo tumekubaliana kwamba nimtie shindano yule mzee aendelee kulala hadi siku nikimaliza mtihani. Imeshindikana. Na badala yake ile dawa ulivyonielekeza nimefanya vile vile, nimechanganya shindano ya utapiamlo, nikachukua insulini kidogo, quinini nikachanganya na tindikali, lakini kilichotokea ni kwamba imemtibu. Yaani badala ya kulala fofofo ameamka. Woi! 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 Ko Bakari, Bakari, Bakari. Bakari, hebu acha kumanguka huko mbele ya mtoto hapa anakusikia. Bakari, jikaze wewe mtoto wa kiume, Bakari Kiboga jamani. Hebu acha kufanya hivyo bwana. Halafu mimi nilikwambia toka muda kwamba siku zote usiwe unafikiria tu kwamba kuna positive answers. Muda mwingine una michongo inafeli. Ndio hivyo mtoto kakwambia kafeli. Badala ya kuendelea kumfanya alale huyo mwalimu kamuamsha. Ama kweli ng'ombe wa masikini hazai. Hazai kabisa, kizazi hana. Woi! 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 Ndo shule huna hivyo mwanangu. Ndoto zako za udaktari ndio kwisha habari hivyo. Utarudi kijijini uende ukapalilie tumbaku mwanangu. Tayari kilimo cha ugoro kinatembea katika ubongo wako mwanangu. Mimi najua mtihani hutafanya hivyo. Lazima wakufukuze tu. Hapana Faida. Kwa ubunifu niliofanya na msaada mkubwa niliotoa leo hospitali, walimu wote karibia wote wameniappreciate, wamenipa sharuti kwa sababu nimewasaidia walimu ambao walikuwa mahututi. Kwanza mwalimu ambaye alikuwa amezirai huyo ambaye tulipanga kwamba tumtie hiyo shindano aendelee kulala, nimempiga hiyo shindano hapo hapo akaamka, akaniappreciate sana na ameniahidi mambo makubwa sana. Na mwalimu mwingine Bi Kachala alikuwa haongei kabisa, alikuwa bubu. Nimemtia shindano, bahati mbaya ikawa imembadilisha rangi, lakini sasa hivi anaongea vizuri na amerudi shule, anafundisha kama kawaida. Kwa hiyo nadhani walimu watanisamehe kuhusu masuala ya ada, watapotezea tu kwa sababu huyo Bi Kachala mwenyewe kaahidi kwamba this month mshahara wake nitachukua mimi. Sasa kama ndio hivyo basi hapo mwanangu mtihani mnafanya na tayari mmefaulu, hata kama hamjafanikiwa kile ambacho mlikuwa mnakiwaza nyie, lakini hapo mimi naona ndio mmefaulu vizuri, tena kwa njia nzuri kabisa. Hapo mtihani unafanya, huyo mkuu hata kubali mwanafunzi wake ambaye amemtibu akapona afukuzwe shule eti asifanye mtihani wakati kamsaidia katika njia ya udaktari. Kweli mwanangu, wewe ndoto ya udaktari ni ya kwako kabisa. Kama umewasaidia hao walimu wote wamepona, hawawezi wakakufukuza shule, utafanya tu mtihani. Sidhani sana, lakini kwa sababu walimu wamekuappreciate mwanangu na wameona kwamba wewe kweli ni daktari kwa msaada ambao umewapatia, wanaweza wakakuacha tu ufanye mtihani. Hata kama unadaiwa deni, watakutafutia hata sponsor akufanyie wepesi ufanye mtihani. Mwanangu, mimi nakutakia kila laheri kwa ubunifu huo uliofanya. Basi mimi nadhani mtihani utaufanya pia, japo sina uhakika asilimia zote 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 zote, lakini naamini mtihani utafanya. Kama umemsaidia mkuu, ukamsaidia na mwalimu mwingine, lazima wao pia wana roho za kibinadamu, watakuacha ufanye mtihani.
Afisa, hivi akili yako inafanya kazi kweli wewe? Yaani unatoka nyumbani huko ulikotoka 1 2 1 2 hadi kituo cha polisi kuja kufukuza wahalifu. Yaani unatorosha wahalifu kweli wenye kasi nzito kama hizo? Unajua yule kijana kafanya nini? Kadondosha walimu wawili shule. Walimu wote walikuwa mahututi, nusu kaputi, wafe. Wewe unakuja kumtorosha.
Kamishna, japo sauti yangu tayari ilishaanza kuondoka, lakini mimi nitajaribu kukuelezea.
Mimi ni komando kama unavyoniona, komando kabisa ambaye nimepata mafunzo vizuri na najua ni kitu gani ambacho nakifanya. Nimetoka nyumbani kwa nia ya kuja kumshikisha adabu huyu kijana, kwa sababu walimu waliowadondosha na kuwadhalilisha ni walimu ambao ni walimu wa binti yangu mimi. Binti yangu anasoma kwenye shule hiyo ambao walimu wamewafanyia unyangindo. Sasa mimi nikasema hapana, kijana mdogo hawezi kutuharibia shule, hawezi kutuharibia walimu, na kama ameanza na walimu baadaye atatuharibia na watoto. Mimi nimekuja huku na kuja hapa nakutana na kijana. Naingia humu ndani najaribu kumshika nimpige hata ndosi moja ya kumweleza kwamba mimi ni komando. Kijana kayayuka. Mimi siwezi kumtorosha yule kijana kwa sababu mimi mwenyewe simpendi. Nataka apate nanili ufunzo, aelewe kwamba aheshimu watu aina zote. Lakini kijana kayayuka mwenyewe, katoroka yule. Sasa Mula, vita ni vita Mula. Umesikia eh? Vita ni vita Mula. Na mimi siwezi kukuelewa kwa lolote lile kwa sababu kijana yule ana kesi nzito. Kesi ambazo kwa kweli mimi mwenyewe siwezi kuzihimili. Napigiwa simu mimi krrr, kijana katorosha na komando mmoja hivi ana sauti kama ushuzi wa ngamia. Akiongea wanatoa upepo mtupu. Nikasema komando gani huyo? Wanasema Kombo. Ah, Kombo kwa nini amtoroshe mhalifu? Na kuchukulia mfano sasa kwamba kijana yupo hapa siku tatu nzima. Na wale maafande wanawapa hapo wanafanya doria kila siku wanamlinda, kijana hajawahi kutoroka. Leo hii umekuja wewe tu ghafla katoroka. Alafu unatuambia eti katoroka kichawi. Kichawi kivipi bwana? Wewe umemtorosha bwana wewe. Na masafu ya mtume. Nazanga ino. Yaani sauti yangu mimi nazidi kupotea tu. Kamishna, naomba basi nimpigie mke wangu aje aniwekee dhamana kwenye hii kesi. Alafu mimi nitatafuta namna ya kumtafuta yule kijana hadi apatikane. Hii kesi haina dhamana Kombo. Hata kidogo siwezi kuruhusu dhamana kwenye hii kesi. Itabidi niende nikadiscuss na viongozi wenzangu. Maamuzi tutayoyafikia ndo hayo hayo. Tukiamua wewe ufungwe, utafungwa jela kwa sababu umefanya ukatili mkubwa huu. Ni uharamia huu. Yule ni mhalifu tena level ya kwanza kabisa yeye, kwa sababu alitaka kufanya mauaji. Watu wawili alitaka kuwamaliza. Wameishia nusu kaputi. Leo unakuja kumtorosha, unasema tukuwekee dhamana. Dhamana haiwezi kuwekwa hiyo. Aise ndugu yangu, mimi ndiyo nimekubali nimefanya kosa. Sauti yangu ndo jalajalalo hivyo, nitashinda kujitetea. Mimi nimekubali ndio nimefanya kosa. Japo sijamtorosha kama mnavyodai, lakini mimi nimekubali. Mimi hii kesi ni ya kwangu, lakini nitashika hatamu ya mimi mwenyewe kumtafuta yule kijana hadi nimpate. Na naamini nitampata, nitamrudisha hapa. Naombeni basi mnipe nafasi nitoke. Naomba, umesikia ndugu yangu? Naomba, sauti yangu imepotea. Usishie kutoa macho tu kamishna. Hebu elewa nilichokwambia. Mimi ni komando. Nitatumia mbinu zangu zote za kikomando nihakikishe kijana anapatikana na anarudi tena hapa kituoni. Mimi nitamtafuta mwenyewe na nitamrudisha hapa. Naomba unielewe ndugu yangu. Umesikia bwana kamishna? Si umenisikia? Hapana, sikusikii wala sisikii, na sauti yako ilivyokuwa mbaya inapuliza tu fu fu fu. Kwa unavyosikia hapa nahisi kama ni ngamia anajamba, kwa sababu sauti yako haina tofauti na ushuzi wa ngamia. Huyu ni ngumu sana kujitetea, kanielewa huyu. Maana tayari kashaanza kuleta masuala ya kifala. Si ufala huu. Sauti yangu mimi kama ushuzi wa ngamia tena. Koli amenye. Darasa la saba hai.
Hai.
Hai. Darasa la saba mbwilili mbwarara.
Mbwarara.
Darasa la saba mbwilili mbwarara.
Mbwarara.
Dakta. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza wanafunzi wote ambao wameshiriki kuja kutusaidia walimu hadi tumerudi katika hali yetu ya kawaida. Mungu awabariki sana. Na pia nichukue nafasi hii kumlaani kijana Kitundu kwa ukatili huu ambao wamejaribu kufanya wa kutaka kutupoteza na kutuua kwa kichawi. Yule ni mwendawazimu sana. Mimi nilijua tu kimkono haniwezi. Yaani kimkono hivi ngingingi kwamba piga nikupiga haniwezi. Ndio maana alitumia uchawi. Na Mwenyezi Mungu atamlaani kwa kile ambacho alikuwa anakikusudia. Mshenzi mkubwa yule. Nadhani alishakamatwa na yupo kituo cha polisi. Kesi yake tutaanza kuishughulikia.
Lakini si nimesikia katoroka. Vitu vingine acha tu vikupite leo, acha ushambwenga.
Nasikia Bikachala amekuahidi mshahara wake wa mwezi huo. Ila Bikachala ni muongo. Yaani kaona kabisa kwamba kesho tunamaliza kufanya mtihani, anajifanya kuahidi mshahara na mshahara unakuwa mwisho wa mwezi. Sasa tutakuwa ushamaliza mtihani na kuondoka.
Wewe naye shida yako nini kwani bro? Au unawashwa? Mbona siku hizi ana matusi huyo?
Hebu tusikilizane darasa. Nadhani kesho ndo tunaanza kufanya mitihani ya mwisho rasmi, na mitihani itakuwa inachukua takriban wiki nzima. Lakini cha kushangaza kuna vijana ambao wanaifanya shule ya baba yao, wanasoma tu wenyewe, hawalipi ada, na wazazi wao ahadi zimekuwa nyingi sana. Tumewapa wiki moja, mbili hadi tatu, hadi leo inafika siku moja baada ya mtihani, kabla ya mtihani. Yaani maana yake ni kwamba siku zimekwisha, lakini bado hawajatoa chochote. Shemtoi toka anaanza shule hapa Wamelipa 200,000 tu, wenzao wamelipa mamilioni ya fedha, lakini yeye kalipa 200,000. 200,000, hatuwezi kuruhusu upuuzi wa namna hiyo katika shule yetu. Shemtoi, mimi nikutakie kila la heri katika maisha yako. Shule imekushinda, siwezi kuruhusu ufanye mtihani. Ondoka. Sasa mbona unatoa macho kama bundi mwenye utapiamlo? Au unahisi kwamba nakuonea? Eti darasa namuonea huyu?
Hapana.
Umuonei teacher. Ongeeni ukweli, namuonea huyu kwa sababu haiwezekani wazazi wa wenzako wamelipa pesa mamilioni kwa mamilioni toka wanaanza kusoma hii shule.
No. Hapana, umuonee.
Wewe wazazi wako wamelipa 200,000 tu. Nimewapa ofa ya wiki 3 nzima watafute ada ilobaki walipe, lakini hawataki kuleta zile pesa. Sasa mimi siwezi kukuvumilia, lazima usifanye mtihani, na siwezi kuruhusu kuona mwanafunzi yoyote ambaye hajalipa ada anafanya mtihani. Ondoka, toka nje.
Kunyangishi. Ama kweli wahenga walikuwa mbele ya muda sana walivyokuwa wanasema kwamba heri umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana mauzi. Ticha, ina maana umesahau wema wangu niliyokufanyia? Ulikuwa mahututi wewe, umelala kitandani hujitambui. Mimi nimefanya manuva, umeamka, umekuwa mzima kabisa wa afya. Leo hii unanifukuza darasani kwa siku moja tu iliyobaki ya kufanya mtihani.
Hapana Shemtoi, haiwezekani. Wema wako hauendani kabisa na thamani ya madeni ya pesa unaodaiwa hapa. Unadaiwa pesa nyingi sana kijana. Umelipa 200,000 tu, na wema uliofanya wewe hauzidi 100,000. Eh? Wewe unataka kulinganisha ule wema wa kuniamsha mimi kwenye usingizi mnono, eh? Wa kuzirai tu, unataka tukusamee madeni? Hiyo sio tiketi ya wewe kufanya mtihani bure Shemtoi. Nielewe ninachokwambia. Beba vilago vyako, ondoka darasani, na kesho nisikuone kwenye darasa la mtihani.
Sio kweli aisee. Sio kweli washikaji. Ticha, hebu jaribu kufumba macho yako kidogo.
Si hivi nafumba?
Fumbua.
Nishafumbua.
Umeona nini katika giza la kufumba macho?
Sioni chochote kile bwana.
Haujauona mkono wa Bwana kweli? Hebu rudisha imani yako ya wema katika moyo ticha. Mimi nimefanya kitu kikubwa sana kukuamsha wewe kwenye usingizi wa kifo. Wewe ulibaki kidogo tu ufe. Na wale madaktari walikuwa hawana ujanja tena mwingine wa kukuamsha. Yaani kilichokuwa kinatokea ni kwamba wewe labda ungekufa au ungeamka ungekuwa bubu kama Bikachala. Bikachala mwenyewe nimemsaidia vile vile. Anaongea vizuri, nimemrudisha mwalimu wako kwenye mstari. Sasa kwa nini mnashindwa kunisaidia mimi kufanya mtihani kwa siku ya kesho tu? Kwani kuna haribu kitu gani? Mimi nitakuja kulipa tu hizo pesa.
No, no, big no. Nitakuwa very stupid teacher na siwezi kutetea unyonyaji kama huo hata siku moja. Wanafunzi wenzako wote hapo unavyoona hapo, wazazi wao wamelipa hela, wamemaliza ada yote takriban milioni 20 ada kutoka kichekechea hadi darasa la 7. Wewe umelipa 200,000 tu. Wewe huoni kwamba wewe ni unyonyaji mkubwa? Na unasema eti kirahisi rahisi tu kwamba nikusamehe, sijui hiyo ndo tiketi iwe tiketi ya wewe kufanya mtihani kisa umeniamsha kwenye usingizi mnono. Hilo swala haliwezekani. Shemtoi, sihitaji kuzungumza sana na wewe. Kuna vitu vya kwenda kuandaa kule kwa sababu ya kesho mtihani. Naomba utoke tu darasani.
Mwalimu, sisi kama wanafunzi tumeukubali unyonyaji wa Shemtoi. Tumekubali Shemtoi atunyonye, mwache tu afanye mtihani. Huyo ni mwanafunzi mwenzetu na tupo naye miaka yote hiyo, toka awali hadi saizi darasa la 7. Yaani tunaumia sana kumuona mwenzetu mmoja afanye mtihani kisa ada. Tuko tayari kwa lolote lile. Acha atunyonye tu, mwache afanye mtihani.
Maria, hebu acha kuweka wingi kwenye maneno yako bwana. Zungumza wewe kama wewe. Darasa halijasema kwamba limeukubali unyonyaji wa Shemtoi. Nani anakubali kunyonywa hapa darasani? Eti darasa mpo tayari kunyonywa na huyu bwana Shemtoi?
Hatupo tayari.
Kunyonywa sio kweli. Mko tayari kijana ambaye hajalipa ada kalipa 200,000 tu katika miaka yote aliyosoma afanye mtihani na nyie?
Hapana, hatupo tayari.
Hapana, hatuko Hilo swala haliwezekani hata siku moja, haliwezekani.
Ila mwalimu, ungejitahidi kufanya wema jamani. Umefanyiwa wema na wewe fanya wema.
Nifanye wema gani kwenye kazi?
Si wema huo jamani, mngemfanyia wema au mngemtafutia hata sponsor afanye tu mtihani. Kijana wa watu amehangaika sana, amepambana sana na masomo. Kweli anashindwa kufanya mtihani siku ya kesho. Na kibaya zaidi ni heri hata mngemfukuza mapema. Wakati huko darasa la 5 hivi au la 6, jamani la 7 tena siku ya kukaribia mtihani kabisa. Mtihani kesho, mtu anafukuzwa leo jamani.
Alafu wewe Karunde, kila siku nakwambiaga bwana, kama una mada ya msingi ya kuchangia, huna wazo la msingi, ni heri ukae kimya. Sasa wewe unalazimisha udogo afanye mtihani. Udogo unamwamini nini huyo wewe? Udogo mwenyewe ni zero tu, hata akifanya mtihani ni zero. Yaani hapa ni sawa sawa mnailazimisha zero ifanye mtihani. Alafu kingine, wazazi wetu wamepigika sana sisi. Wamepigika, wamelipa ada yote, hawadai hata senti 5. Alafu dogo hajalipa ada, kalipa 200,000 tu toka tunaanza kusoma. Leo mnampambania afanye mtihani. Huo si unyonyaji huo? Hilo swala haliwezekani bwana.
Wewe mwanangu wewe, nilijua umejaliwa weupe, weupe wako huo ulivyoshafika hivyo hadi moyoni, kwamba moyo wako nao mweupe hivyo hivyo, kumbe moyo umejaa kinyesi. Kinyesi mtupu.
Teacher, fanya kweli kijana atoke bana. Sisi tunataka tuanze kupanga madawati hapa. Nina haki zote za kukuzuia kuto kufanya mtihani kwa sababu this is a private school.
Na watu wanawekeza pesa hapa, tunafanya biashara hii, licha kwamba ni elimu na ni haki yako kupata elimu, lakini hii ni biashara. Kama mnaona kabisa msingeweza kumudu ada za shule, ni heri mngetafuta shule za serikali za bure, lakini hapa tunafanya biashara na tunatoa elimu bora. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kijana, mimi nikuombe, sepetuka, amsha popo, sawa? Beba vilago vyako, ondoka, na kesho chonde chonde nisikuone kwenye chumba cha mtihani tena, nisikuone kwenye mazingira ya shule kwa ujumla. Sio chumba cha mtihani, mazingira ya shule kwa ujumla. Kishoka kafula ufuzi wa ila ngoto pweka gusa kale kale kajacha kafakula kafa kama kale mtozo ile kaitozo. Narudisha uwezo na nguvu zote za Mapinda kwa kijana wangu Kitundu kwa sababu tu nataka hizi ndevu zake azihifadhi, asiende kuzinyoa. Kwa hiyo mizimu namrudishia nguvu za Mapinda mwanangu Kitundu. Hivyo afile kafula kamtuza kamjika kamjata kafula ufuzi wa ila mbwi kafula ufuzi wa ila mbwi mbwi mbwa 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 mbwi mbwi mbwi. Tayari mwanangu, hapo nguvu zako za Mapinda zimerudi kama mwanzo. Ni wewe tu kuendelea kuwasambadula. Lakini kuwa na discipline, jitahidi kuwa na nidhamu. Sio kila mtu utakayemuona tu Mapinda Mapinda. Hayo ni matumizi mabaya ya nguvu. Hakikisha unazifanya hizo nguvu zitumike katika mazingira ambayo yamekushika kabisa. Umeona hapa bila Mapinda sitoboi. Hapo ndo unapaswa kutumia hizo nguvu. Sawa mwanangu?
Sawa baba, mbele ya muda kabisa. Haipingwi hiyo. Mimi nitajitahidi kufanya kama unavyonielekeza.
Safi. Sasa hayo ndo maneno ya mwanaume ambaye kaenda jandoni katailiwa. Sio mlajoni. We mgosi wandima, we hukufi nula we bwawe. Mbona kwa mjinga mjinga sometime? Kumbe unaweza kuongea maneno mazuri ya busara. Kuwa na heshima hivyo hivyo mwanangu. Halafu kingine, habari njema ambayo nataka kukwambia ni kwamba kesho kuna hatihati ukafanya mtihani. Hautafanya kama mwanafunzi pamoja nao wanakuona hivi. Lakini mtihani utaufanya pasiko wao kujua, lakini utafanya mtihani na matokeo yako yatakuja vizuri, utafaulu na utakwenda kuendelea na masomo yako mwanangu, sawa?
Kumbe mzee wangu sometime ukituliza kichwa chako unaongea vitu vya maana vimenyooka. Yaani katika siku ambazo nakuona mzee wangu mzungu kweli, mweupe, huna shida, umenyooka kama lula ni leo. Yaani unaongea pointi tupu toka mwanzo, pointi pointi pointi, umenirudishia nguvu zangu za Mapinda, alafu pia unaniambia pia mtihani nitafanya. Yaani katika jambo ambalo umenifurahisha zaidi ni kwamba umeniambia mtihani nafanya. Da, siamini macho yangu mimi. Nitafanya mtihani kama kawaida, nimeahidiwa na fadha. Sijui sasa ni katika mazingira gani, lakini natakiwa niamini tu kwamba kesho mtihani nafanya.
Mimi ni ngangali. Mtihani utafanya mwanangu, sio na wasiwasi. Utafanya mtihani.
Baba, mama, mashamba yetu Kishemvule si tayari yashafika kwenye paliji?
Abe. Ndiyo mwanangu.
Mimi naishi tu, ni bora niende nikapalilie miogo na tumbako. Shule ishanishinda. Nimefukuzwa shule.
Unasemaje?
Nimefukuzwa shule. Bakari, mbona kama umeduaa mme wangu? Mtoto ndoto zake ndo zimekufa hivyo. Wow. Wow. Oi. Oi, oi. Oi, oi, oi.
Oi.
Ah, fata, hebu tuliza munkari bwana.
Oi.
Tuliza munkari Bakari Kiboga.
Oi.
Mimi kufukuzwa shule, kufeli mtihani, sio kufeli maisha. Ndio nimefukuzwa shule lakini sijafeli maisha. Nitapambana, nitajaribu kilimo cha njegere, nitalima tumbaku, nitatoboa tu. Maisha sio kusoma.
Oye mawele wele mawelele. Oye we. Oye we. Oi.
Acha ndo nini?
Tatizo ndoto mwanangu. Tatizo hobi mwanangu. Hiyo si hobi yako mwanangu Shemtoi. Ulikuwa kila siku unaimba hapa kwamba unataka kuwa daktari, daktari. Sasa daktari gani anaenda kupalilia tumbaku? Daktari gani ajaribu kilimo cha njegere? Mwanangu, ndoto zako wazibamiza. Huyo mwalimu ana roho mbaya kiasi gani? Licha ya kuwa umemsaidia, alitaka kufa nusu kaputi, leo hii anakufukuza darasani. Siku moja tu ilobaki jamani. Hey! Oi! Oi!
We Shemtoi, hebu nenda chumbani kwanza kabadilishe hizo nguo.
Oi! Oi!
Mimi mwenyewe hapa nataka nilie, ila najikaza tu kwa sababu wewe upo. Sitaki kulia mbele yako. Naomba unipishe mwanangu nilie. Nipishe nilie Shemtoi.
Oye, oye, oi!
Oh, jamani jamani mwanangu.
Oye, oye, oi!
Jamani mwanangu Shemtoi.
Wai.
Mwanangu kweli ndoto zake ndo zimekufa hivi kirahisi jamani.
Wai, wai, mbwi, mbwi, mbwi. Wai. Wai, wai, mbwi, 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 mbwi. Wai. Wai.
Bakari.
Wai, wai.
Bakari, unajua wewe sijui unatania.
Wai.
Bakari ndo kilio gani hicho jamani wewe?
Wai, nyau. Nyau.
Acha utani Bakari.
Nyau.
Bakari. Bakari Kiboga mme wangu.
Nyau.
Hebu basi punguza jamani, wewe umezidi sasa. Kulia gani huko mwenzangu?
Nyau.
Kulia gani huko unaliadi paka milio ya paka ndugu yangu, mbona unanitisha? Hebu nyamaza basi, inatosha. Hiyo sauti nyingine ibakize ya kunibembelezea mimi baadaye.
Nyau.
Bakari mme wangu. Ah, mbona anadondoka tena Bakari? Bakari Kiboga. Shemtoi.
Eh?
Babako kadondoka chini.
Kamishina. Hicho kichwa au jipu? Mungu nisimamie katika hili, msije nikabwabwaja. Kamishina, samahani, kumradhi. Na kaugonjwa kidogo kakucheka cheka. Naomba uniwie radhi. Mimi naitwa Mwalimu Mjomba Nchumali kutoka katika shule ambayo kijana aliyekamatwa alikuwa anasoma. Kwa hiyo nimeagizwa na mkuu kuja kusimamia hii kesi. Lakini mkuu ametoa msamaha wa mwanzo, akasema hii kesi ni heri iishe tu kwa sababu sasa hivi wako busy na mitihani. Kwa hiyo itachukua muda mrefu sana yeye hadi kumaliza mishemishe za mtihani kuja kuendelea na hii kesi. Hivyo alisema kama inawezekana kijana muache huru tu, halafu kama litatokea lingine la kutokea, hatua nyingine za kisheria zitafuata zaidi. Ni hayo tu kamishna, hakuna mengine. Nimekuelewa Mura, lakini jitahidi sana Mura kukaza kishundwi kwa sababu kwa kuchekacheka huko Mura watakuja kukufyatua kizazi wenzako. Sawa Mura? Mjomba Nchumali jikaze wewe. Mbwi. Sawa Mura, nimekuelewa Mura. Huyo ndo kamishna bwana, kamishna mkuu wa kituo cha polisi na kichwa chake kilichobunguluka kama mbegu ya fenesi. Sawa Mura, nimekuelewa Mura.
Kamishna, mbona kama huyo bwana utani umezidi sana maana maneno anayozungumza mimi nayasikia dhahiri kabisa. Haiwezekani akwambie kwamba wewe una kichwa bungulu bungulu kama mbegu ya fenesi.
Wewe tulia tu kichwa. Ndo namchezea timing hapa, ajaye tu kwenye mifumo yangu. Anaweza kaingia selo muda wowote ule. Mbona kama wananiteta? Hawa wanataka wananitafutia sababu. Kamishna mkuu wa kituo Mura. Mimi nadhani taarifa nilokuletea umeipata vizuri. Ni kwamba hii kesi isimame, kijana aachiwe huru hadi pale ambako mkuu ataamua mwenyewe kuirudisha tena hii kesi mahakamani. Sawa, nimekuelewa Mura. Na hata hivyo kijana mwenyewe alishatoroka toka kitambo tu. Na hapo tumemshikilia mzee mmoja ambaye alikuja kumuona, tukampa kesi ya kumtorosha kwa sababu aliingia tu ghafla kijana akatuambia kwamba katoroka. Kwa hiyo sasa angalau umemsaidia pia, atakuwa huru naye. Lakini bana, tuendelee kutaniana eh? Naona una utani mzuri sana. Unaniambia mimi kichwa changu bungulu bungulu kama mbegu ya fenesi. Tuendelee na mchezo huo. Mbro, mbro. Naijua hiyo, nimeipata vizuri. Nyoko. Mimi na kipindi bwana kamishna mkuu. Umesikia Mura? Nina kipindi Mura. Acha niwahi kwenye kipindi Mura. Hiyo michezo nishachezaga sana. Taarifa niloleta umeichukua, nadhani hatudaiani. Niache we, unanitaka. Kumbe mama moya ya Kiafrika hii from Buza. Sasa mbona uko unapita kwa barabara kama umeuchoka ugali? Ilibaki kidogo tu ni kugonge wewe.
Mkongomani babangu, samahani kama nilikuwa nimekuzibia barabara, samahani sana. Stress zimenijaa kichwani, naomba uniache.
Ni shida gani na kusumbua mama yangu? Hebu niambie, uko na peti moya from Congo DRC Goma. Niko na pesa mingi naweza nikakusaidia mamangu.
Huyo mkongomani mbona kama anataka kunivuruga akili tena? Wewe mkongomani we, mimi mwenzako nimevuruga hapa, ulitaka kuniburuta na mgari wako nimeruka kwenye msingi huku nimekupisha. Naomba uniache, ondoka. Nina stress mwenzio. Nimekwambia mme wangu kadondoka puu ghafla. Nimempeleka hospitali hapa mfukoni sina hata 100.
Mama yangu wewe, mie sio Mkongo wa maji mara moya. Mie ni peti moya ya Congo from DRC Kinshasa. Lingala yenyewe kutoka katikati ya msitu wa Kongo. Kijana moya yenye pesa nyingi, lakini umri wake ni mdogo.
Kwa nini unakatala msaada wangu mama? Mimi nataka kukusaidia tatizo lako, shida hiyo nkutatulie.
Huyu atanisaidia kweli huyu? Mkongomani huyu, maneno tu mengi, amekuwa mengi maneno. Sijui kama ataweza kunisaidia kweli. Maana mimi nahitaji pesa, mume wangu nimempeleka hospitali na sina hata senti 5. Kapata stroke ya ghafla, kaanguka baada ya kusikia mwanawe amefukuzwa shule, ameshindwa kufanya mtihani. Sasa huyu baba, wewe Mkongomani babangu, mimi nina shida mwenzio ya pesa, mume wangu anaumwa hospitali.
Saa hiyo ni shida mudogo mudogo mamangu, naweza kumaliza mwenyewe tu. Mie kijana moya yenye pesa mingi wakuniita kwa jina la Le Guitariste Patroni. Hebu sema Le Guitariste Patroni.
Le guitarista Petro. We Mkongomani babangu, mimi kutamka hayo maneno yamenishinda. We kama unanisaidia nisaidie. Nisaidie babangu hela, niende nikamtibu mume wangu.
Ah, mama yangu moya hii ya Buza inashindwa kusema Le Guitariste Patroni. Ila sio mbaya, kaa kugali tutembeze tuondoke.
Nikae kwenye gari tutembeze? Tutembeze kitu gani? We kumbe kibaka eh? Jamani kibaka! Alafu anatoa macho hana wasiwasi kabisa. Wewe Mkongomani, unataka mimi nipande kwenye gari lako tutembeze, unataka kunitembezea nini wewe? Unataka kunitembezea nini mimi? Halafu kama ulikuwa unajua mimi ndo hao kuokota okota barabarani, basi hapa umekwisha. Chezea hangine hangu hagumu. Sichelewi kukujazia watu mimi hapa.
Tatizo mama, Kiswahili yangu haiko mzuri, ndio maana nastumaga bamutu baje bazungumze na hii watu wa Buza.
Alafu kingine mimi hapa sio mtu wa Buza. Maana umeng'ang'ania toka muda tu Buza Buza Buza. Nani kakwambia natoka Buza? Mimi nakaa kule msikitini kwa mzee Tumbo. Huko Buza umenipeleka wewe.
Basi samahani mama, Kiswahili yangu ndo imekaa vibaya tu, lakini mie sikuwa na nia mbaya mama. Nia yangu ilikuwa ni kukusaidia kushida uliokuwa nayo. Naitwa Le Guitariste Patron, kijana mdogo ambaye ako na pesa mingi, Bamutu Bakongo from Goma, DRC, Congo, Kinshasa. Nafahamika huko kote, wananijua. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha napendesha motokali na kenda lopitalo ili kwenda kulipa pesa za kumtibu mumeo.
Kumbe hapa shida ilikuwa Kiswahili tu jamani. Sasa mimi nikajua labda ni mtu mbaya mgemaji, unataka nipande kwenye gari lako kanigeme. Kumbe ulikuwa unamaanisha kwamba twende hospitali huko tukalipe hayo madeni ya pesa ambazo anadaiwa mume wangu. Basi twende.
Tuondoke mama.
Sijui niende, sijui atanigema huyu kaka. Bwana potelea mbali, acha niende. Kwa sababu hata nikiondoka hapa nitaenda wapi? Nitaelekea wapi? Kila kona mimi nadaiwa madeni chungu mzima. Ni heri niondoke naye, anaweza akanisaidia. Mwalimu, kumbe ulimfukuza Shemtoi?
Mapema sana. Sikutaka kuchelewesha wala kutaka ushauri kwa mtu yoyote yule.
Sasa kwa nini umefanya hivyo mkuu? Sisi tutaziweka wapi sura zetu? Kijana ambaye ametusaidia, tulikuwa mahututi vitandani hatujitambui. Mimi nilikuwa na bwabwaja, maneno hayatoki kabisa, nimekazwa. Na wewe pia ulikuwa umelala kitandani hujitambui, haujulikani utaamka lini na utaamka na hali gani. Leo unamfukuza kijana ambaye amekuamsha kitandani, amekutibu, umekuwa salama. Unamfukuza kijana ambaye amenisaidia mimi pia, nilikuwa siongei bubu, japokuwa rangi yangu bado haijakaa sawa. Kwa nini umefanya hivyo Gulam? Gulam, hivyo una utu kweli kidogo hata katika moyo wako, utu ule thamani ya mtu unaijua wewe?
Wewe stupid, hebu tulia. Hujui chochote wewe. Unajua ni pesa kiasi gani nimewekeza kwenye hii shule? Au mnataka kuyumbisha uchumi wangu?
Mwanafunzi mmoja, one student, mwanafunzi mmoja ndio anasema anataka kuyumbisha uchumi wa shule. Mmoja, Shemtoi kadogodogo hivi, kanayumbishaje uchumi wa shule? Wewe unalipa mshahara walimu wangapi? Na hakuna siku ambayo umetukata mshahara. Kila mwezi unatupa mshahara wewe. Kama ungekuwa unaogopa uchumi wako kuyumba, ungetukata hata sisi mishahara. Mtoto wa watu kakusaidia Gulam. Kwa nini huna utu wewe?
Sasa nikuulize tu labda Bikachala, wewe unatakaje? Eh? Wewe unatakaje Bikachala? I made decisions. Nishafanya maamuzi, kijana nimemfukuza shule kwa sababu namdai pesa nyingi sana. The whole years, miaka yote hiyo kalipa 200,000 tu. Huo si upuuzi? Shule ya baba yake hii.
Da, ama kweli ni bora mara 10 umfadhili mbuzi, utakunywa mchuzi. Binadamu ana manyoya kwenye kishundo. Gulam sio mtu mzuri kabisa. Gulam, kwa nini sasa hukuziita pesa zako? Huo umiliki wako sijui wa shule na nini, uje ukuamshe pale kitandani. Yaani angelijua yule kijana angekuacha tu ufe, ufie kitandani. Mimi mwenyewe limeniuma. Hilo swala limeniuma sana sana. Ningelikuwa na uwezo ningemlipia madeni yake yote.
Ndio hivyo tena, uwezo huna. Na hata kama akatokea mtu anataka amsponsor yule kijana aje afanye mtihani, hapana, sitakubali. Kwa sababu tayari nishaona yule kijana anataka kunigombanisha na jamii, halafu mnaleta utu kwenye biashara. Mimi sipendi watu ambao wanaleta utu utu, sijui humanity kwenye biashara yangu. Hii ni biashara mimi. Hii nafanya kama biashara.
Sawa, ngoja tuone tajiri, hii biashara yako itakufikisha wapi? Kama hujali utu wa watu ambao wanakusaidia kwenye matatizo, wewe unawaona kama manyang'au, unaona kama hawana thamani tena kwa sababu tu kashakusaidia umekuwa mzima, umesahau kwamba ulikuwa hujitambui kabisa. Shala itala.
Shara shara itara, shara itara. Shara. Maamuzi niliyoyafanya ni sahihi. And you can never change my mind. Shenzi nini wewe? Na nikiona huyu ananifuatilia sana huyu mjinga huyu, namfukuza shule kabisa na yeye. Namfukuza kazi. Siwezi kuwa na mwalimu mzembe ambaye anajali utu kuliko biashara. Hii ni biashara bwana. Mura. Mura. Umelala eh? Amka, selo ilikuwa inaanza kukupendeza sio?
Da, usingizi.
Amka ndugu yangu. Umepata msamaha bwana. Hii kesi imeisha. Wenye kesi wamesimamisha kesi kwanza, wanafanya uchunguzi. Baadaye kijana atatafuta tena kwa mara nyingine. Ila nimewaambia kwamba ulimtorosha.
Yaani wanamaanisha kwamba wamemsamehe?
Hujanielewa Mura? Au kichwa chako umekifyatika kwenye kishundu? Nimekwambia hivi, wenye kesi wamekuja leo hapa wakasema yule kijana aachiliwe huru kwanza afanye mambo yake mengine, lakini watakaporudi kwa muda wowote ule kuifungua tena upya kuirenew kesi, basi kesi itaendelea na wataipeleka mahakamani. Kwa hiyo wewe kwa sababu ulishika nafasi ya kijana na kijana ameambiwa abaki huru, basi toka nje wewe uko huru tena hivyo.
Da, sio kinyonge bwana. Sio kinyonge, kwa sababu mimi mwenyewe niliplani nikitoka hapa yule kijana nitamtafuta kwa hali na mali, kwa hali yoyote ile ya kichawi kinini, nihakikishe nampata, kwa sababu amenidhalilisha kwanza. Mimi sio kukaa selo siku mbili nzima.
Na siku nyingine ujifunze, uache kinyengemulo cha kwanza kubambia kesi ambazo hazikuhusu, kwa sababu hii kesi haikuhusu kabisa Mura. Umeingilia tu Mura. Hii kesi ni ya walimu, kwa sababu ingekuwa waliofanyiwa unyangi ndo ni wanafunzi au binti yako kafanyiwa unyangi ndo na wewe ni mzazi, sawa, ningesema inakuhusu, lakini haikuhusu kabisa. Umevamia kambi bana. Umesikia? Comrade, itika bana, comrade. Haya, toka nje baba. Kucha. Kumekucha. Mwanangu Zumbe, mwanangu itwakunga nkigwe wewe akumnyima mtoe amgusa kapangama mbwi. Mbwi. Mwanangu, kumekucha sasa. Nadhani leo ndio siku ile ambayo mtihani wa mwisho unafanyika. Na nilikuahidi mwanangu kwamba kesho ambao ni leo utakwenda kufanya mtihani wako kama kawaida na utafaulu kama kawaida.
Asante sana Faza. Yaani katika kipengele ambacho umekicheza kama Pele ni hiki hapa Faza. Hapa umecheza mzee wangu. Kwa sababu haiwezekani mimi nimehangaika toka vidudu, umeona, hadi namaliza darasa la 7. Leo hii nishindwe kufanya mtihani wa mwisho kisa makosa tu ya ajabu ajabu madogo madogo. Hilo swala haliwezekani. Yaani nilitaka nishangae mzee wangu mzee Msegena Fuvu, maarufu aliwatani mtaani, ushindwe kunisaidia mimi kufanya mtihani wa mwisho kweli? Huu ukoo ni mkubwa mwanangu. Huu ukoo una nyota za kuitawala nchi kabisa. Hakuna ambaye anaweza kutuzuia. Tunalolipanga sisi lazima liwe. Utakwenda kufanya mtihani. Ngoja nikupe kodi sasa.
Nakusikiliza mzee wangu.
Subiri sasa. Nadhani sasa ndio muda wa kwenda shule, si ndio? Sasa ukishafika pale shule, kabla hujaingia kwenye geti la shule, utaanza kusema haya maneno kwamba walinzi wafula ufuzi wa punda wivika mbwi. Hebu ongea hayo maneno.
Walinzi wafula ufuzi wa punda wivika mbwi.
Safi. Naona sasa umeiva mwanangu. Kwa maneno hayo machache utawafanya walinzi wasikuone, waone tu kama upepo fya mtu kapita. Na ukifika katika mlango wa chumba cha mtihani utasema hivi, walimu vihelehele, mkuu wa shule, utasema mkuu wa shule kafula ufuzi wa punda wivika mbwi, alafu unamtaja mwingine mwalimu kihelehele wowote yule unamtaja, unatanguliza hayo maneno. Ukimtaja jina lake unasema huyo mwalimu huyo fulani kafula ufuzi wa punda wivika mbwi. Sawa? Ukifanya hivyo hakuna mtu yeyote atakayokuona, labda wanafunzi wenzako tu, na kama watakuona wao hakuna shida.
Sawa, nimekuelewa mzee. Fulani namtaja mtu jina, labda mkuu wa shule kafula ufuzi wa punda wivika mbwi. Hayo siwezi kuyasahau mzee wangu.
Basi ni hayo tu mwanangu. Kama umeyaweka kichwani, basi tayari hapo utakwenda kufanya mtihani wako kwa amani kabisa.
Mimi nikutakia kila la heri.
Asante baba.
Hebu ngoja kwanza. Alafu nilisahau kitu cha muhimu, masharti ya muhimu kabisa. Tu ukifika pale kwenye mlango wa chumba cha mtihani nje, kunya.